Inapendeza jameni, Bwana asifiwe. Amina, amina. Basi cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu sana. Nasikia ama nahisi kunyenyekea sana kwa fursa hii ambayo nimeipata kupokea kwa Bwana na pia kwa watumishi wa Mungu pamoja na viongozi wa kanisa hili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nataka tafadhali tumpatie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Reverend Shedrack kwa lile neno ambalo alitulisha leo. Nimepata kubarikiwa na kufundishika kwa undani. Bwana asifiwe. Na ninaomba ya kwamba nipokee neema ya kuendeleza yale ambayo tumefundishika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumejulikana wengine tayari, wacha niingie kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Sitaki kuchukua muda mwingi. Ningependa nende kwa haraka kile ambacho nimetumwa leo niweze kukihubiri, na ni kuhusiana na madhara ya dhambi ama uasi, the effects of sin. Bwana Yesu asifiwe. Fungua hiyo Warumi 12, na sitaendelea sana kwa sababu tumefundishwa tayari kwa undani. Nataka uende ule mstari ule wa pili, maana wa tatu, maana hapo ndipo ambapo huenda nikabase mafundisho yangu. Romans 12 verse 3. Tusome kwa pamoja, 1 2 3 pamoja.
Kwa maana kwa neema niliyopewa,
Kwa maana kwa neema niliyopewa,
namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita,
naambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia,
bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyowagawia kila
bali awe na nia ya kiasi, kama vile Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha nini? Cha imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, nachotaka kuangalia ni kile cha pale nasema basi mtu aliyeko kwenu asinie makuu. Bwana asifiwe. Hebu leta ile Kiingereza kidogo. Hiyo ya Kiingereza, ibadilishe ya Kiingereza. Nataka hilo neno hapo. Hallelujah. Ehe. By the grace given to me, I say to everyone among you not to think of himself more highly than he ought to think, but to think with sober judgment, each according to the measure of faith that God has assigned. Hallelujah. Yes. Don't think of yourself more highly. Sasa hapo nitabase napo. Bwana asifiwe. Na kidogo Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Asante sana, maana uhimili wa andiko hili tayari tumefundishwa. Lakini nataka niongee kitu kimoja ya kwamba inakuwa vigumu sana. You can't offer that which you have no authority over. Hallelujah. Hawezi kupeana chochote ambacho kimekuzidi nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kupeana mili yetu ikiwa mili yetu imetuzidi nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama tunaelewana hapo. Ili ya kwamba if you must offer, listen, the Bible says, brothers, but they must to present your bodies. Your bodies. Ina maana ya kwamba niliwaambia kwamba haongei na mwili, anaongea na huyo mtu anayetoa. Sasa huwezi toa ikiwa kile kitu akitoa kimekuzidi nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa haraka sana ningependa kudefine mambo machache hapa, alafu niende kwa haraka sana. Cha kwanza, dhambi ni nini? Kabla hatujaongea kuhusiana na effects za dhambi. Bwana asifiwe. Tuangalie kwa haraka sana. What is sin? What is sin? First John chapter 3 verse 4. Verse 4 and verse 8. First John 3 verse 4 and verse 8. Tusome pamoja. Everyone who makes a tusome. Moja, mbili, tatu pamoja.
Everyone who makes a practice of sinning
Everyone who makes a practice. Practice ni jambo la kila wakati, ndivyo ama sivyo? Ehe, tuendelee. Of sinning, also practices lawlessness. Haya, tuende sasa. Uko mbio baba. Twende, rudi nyuma kidogo. Rudi, rudi, rudi. Haleluya. Haya, huyu amepotea. Haya, turudi hapo hapo tulipokuwa. Sipo. Haleluya.
Sin, twende hapo, sin is lawlessness. Kiswahili, twende hapo Kiswahili, dhambi hapo Kiswahili. Kwa kuwa dhambi, twende pamoja, kwa kuwa dhambi ni nini? Amen. Bwana asifiwe. Dhambi ni uasi. Dhambi ni nini? Ni uasi. Chochote kile ambacho kiko contrary na amri za Mungu ama mapenzi ya Mungu ni dhambi. Haleluya. Na mfumo wowote wa uasi wa kutotii amri zake ni dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukaidi wowote, disobedience, ukaidi wowote kinyume na maagizo yake ni dhambi. Asemaye ampenda Mungu, maandiko yanasema huku ndiko kumpenda Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3, 1 John 5 verse 3. The Bible says, kwa maana huku, pamoja, moja mbili tatu, pamoja. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Haleluya. Kidogo kidogo, tukisoma tusome kama twala njugu. Bwana asifiwe. Kwa maana huku ndio fanya nini? Kumpenda. Anaweka koma pale, anatujulisha kama unasema wampenda Mungu, kuna namna ambayo itadhihirishwa, maana upendo hudhihirishwa. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kila msema twampenda na mpenda Mungu, anasema kidogo, kama wanipenda inadhihirika na hii. Ni vipi? Kwamba tuzishike nini? Amri zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna amri za kushika. Tunapozishika zile amri ni kupenda Mungu. Sema ni mazito, hayawezekani. Akatupatia jawabu hapo mbele, anasema nini? Wala amri zake si nini? Si nzito. Haleluya. Sasa mara nyingi sana hii roho ya kuasi, ya ukaidi, haleluya, maandiko yanasema ni sawa na uchawi. 1 Samuel 15:23, Samuel wa kwanza 15:23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri. Tuko hapo. Ehe. Haya, tusome pamoja, 1 2 3 pamoja. Kwani kuasi ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi. Na ukaidi, disobedience, ni nini? Ni kama ukafiri na nini? Na vinyago. Tumeambiwa kitu stubbornness, rebellion. Hallelujah. You can't be stubborn and excel. Every rebel repels the backing of God. Every rebel repels the backing of God. Kwa hiyo dhambi iko kwa upana na kina. Tuko pamoja? Na maandiko yanasema ya kwamba siri hii ya dhambi inafanya kazi sasa. Ningependa, nimesema ninaanza na utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siri hii inatenda wakati huu. Mwambie jirani, siri ya dhambi inafanya kazi sasa. Haleluya. Ni siri. Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 7. 2 Thessalonians chapter 2 verse 7. Maandiko yanasema maana ile siri ya kuasi, twende pamoja. 1 2 3 pamoja. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Haleluya. Ile siri ya dhambi sasa inatenda kazi na consequences zake haziepukiki. Na mara nyingi tunapozungumzia dhambi huwa tunakimbilia dhambi ya zinaa na tunakosa kutazama wale mbweha wadogo wadogo. Bwana asifiwe. Mbweha wadogo wadogo nataka nizungumzie, ambao ni sababu ya kuharibu shamba la mizabibu. Bwana asifiwe. Kitabu inasema Wimbo Ulio Bora 2:15, uko hapo. Wimbo Ulio Bora ama Song of Solomon ama Song of Songs. Bwana asifiwe. Uko hapo, haraka twende hapo. 2:15 pamoja. Ehe. Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo nini? Mizabibu. Maana mizabibu yetu yafa nini? Yachanua. Sasa kuna wale mbweha wadogo wadogo, wale ndio tunataka tuwatazame leo. Bwana asifiwe. Sikia, Ya dhambi au uasi pia ni pana. Ndiposa nataka nizungumzie hawa, sijui kama nitazungumzia ngapi, nazungumzia tu wawili. Bwana asifiwe. Mbweha wawili, mwambie jirani mbweha wawili. Haleluya. Halafu tuangalie suluhisho lake na tumalize. Na kabla kukujuza hayo yote, nataka uelewe the ultimate goal ya dhambi ni kuvunja uhusiano wetu na Mungu. Amen. Ile goal ya kwanza ambayo lazima uijue, the atmosphere ile ambayo iko pale juu, ni kwamba tusiwe na uhusiano na Mungu. Ikiwa tunakumbuka vyema hadithi ya Adamu na Hawa, kidogo tunataka nizungumzie ile lengo la dhambi cha kwanza. Bwana asifiwe. Lakini niongelee hama mbweha. Tufungue kitabu kile cha Mwanzo 3:8-15. Kuna siri iliyo hapa, nataka tuitazame kwa haraka sana. Mwanzo 3:8, tuanze hapo. Mwanzo 3:8, Mwanzo 3:8 pamoja, 1 2 3 mpaka 15. Kwa nguvu sana. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu, akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Ndiyo, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Ndiyo, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyekuagiza usiale? Sikia. Thank you Jesus. Baada ya kwamba wameasi, haleluya, maandiko yanasema ya kwamba kama kawaida Mungu alikuwa anawatembelea bustanini, na kawaida yao walikuwa sauti ya Mungu, wanajua wakati wa ushirika umefika. Bwana asifiwe. They were embrace. Wanajua Bwana amekuja, wanafurahikia. Lakini kitu kilifanyika ni hiki: dhambi ilipoingia, walipoasi, Bwana asifiwe, sauti ile ile ambayo walikuwa wana embrace wakati wote, sasa ikawa kitishio kwao. Haleluya, tuko pamoja wapendwa? Mimi na tabia kuvunja neno kidogo. Bwana asifiwe. Twende chini kidogo. Yaani mtu ambaye alikuwa anatamaa wakati wote, ana moyo wa kuingia kanisani kumwimbia Mungu bila shida, sasa kwa sababu ya siri hii ya dhambi, sahihi akisikia mambo ya kanisa hayamvutii tena. Bwana asifiwe. Tuivunje tena zaidi. Yule ambaye alikuwa akisikia praise and worship yuko hapo mbele, lakini sasa aibu inamfanya ya kwamba asiwe na sauti tena. Bwana asifiwe. Akasikia sauti ya Mungu akafanya nini? Wakajificha. Na maandiko yanasema ya kwamba wamejificha eti Mungu asifanye nini? Asiwaone. Unaona dhambi ilivyo jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana anawauliza, mko wapi? Haleluya, mko wapi? Bwana, tumejificha. Haleluya. Kwa kuwa tufanye nini? Tuuchi. Na Bwana anauliza, hii doctrine mlioipata ni ya wapi? Ni nani ambaye wafundisha haya? Maana si mimi niliwaambia haya. Haleluya. Ni nani aliyekwambia wewe hauwezi? Si yangu hii. Haleluya. Tafadhali kuwa na mimi polepole. Ni nani yule aliyekwambia wewe ya kwamba umeshindwa? Ni nani ya kwamba hauwezi inuka katika viwango? Ni nani? Bwana sifiwe. Mimi ni hai hai. Ni nani aliyekwambia hivyo? Maana sio ile doctrine niliyokupatia. Je, umesikia kutoka kwa nani? Bwana sifiwe. Mimi ni wakufa tu. Sio habari ambayo Mungu anasema alikupatia hiyo, sio. Umesikiza kwa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Unaona vile dhambi hufanya wapendwa. Kile ambacho kilikuwa mwanzo ni kizuri kinageuzwa kuwa kitu cha kuasi, kiovu machoni petu.
Sema sasa nimekula. Lakini kitu kimoja nasema hivi, wakajificha Mungu asiwaone. Nia yao ni kwamba katika kujificha kwao Mungu asipate kuona. Haleluya. Ningeomba tafadhali uwe na maana nimekwambia anavunja polepole. Bwana asifiwe. Sijui kama tushawahi kufikia hapa, maana asilimia kubwa hapa ni vijana. Bwana asifiwe. Na nataka nizungumze na wewe. Mara nyingi sana mtenda dhambi hudhani kila mtu anatenda dhambi. Na nisikia? Ukipata mlevi huwa anadhani kila mtu afanya nini? Analewa. Ukiingia kanisani ukiona kwamba pana mwizi pale kanisani hudhani wote wanafanya nini? Wanaiba. Haleluya. Na mara nyingi sana huwa tuna create mechanism ambayo itamfanya Mungu apate sababu ya kutozungumza naye. Bwana asifiwe. Na mara nyingi sana Mungu huwa hatazami dhambi. Habakuki 1:13 inasema yeye ni mtakatifu, jicho lake halitazami nini? Dhambi. Dhambi ina uwezo wa kumfanya Mungu asikuone. Haleluya. Na kwa mfano nikuulize, ushawahi kuona mtu amerushiwa mavi? Haya, umepicha hiyo maana umepicha hiyo scenario, si ndio? Unaweza mtazama yule mtu ukamwangalia, hapa kwa mavi kila mahali. Unaweza. Ukiangalia tu ndivyo ama sivyo? Sasa ile picha mimi nadhania ndivyo Mungu afanya. Akitazama hivi mwenye dhambi, Bwana asifiwe, jicho lake halipati kuona pale. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ina uwezo wa kututoa na kumfanya Mungu asifanye nini? Asipate kusoma. Sasa kwa kuwa tumejua ultimate goal ya dhambi ni kutoa katika uwepo wa Mungu na mwishoni kutuangamiza, nataka tuangalie mambo haya, tugonge pale msumari ipasavyo. Tutazame aina ya hizi dhambi ili tujue athari zake. Methali 6:16-19. Methali 6:16-19. Kuna vitu sita anavichukia Bwana, naam vitu saba vilivyochukizo, abomination kwake. Ehe, tuendelee. 17. Pamoja, 1 2 3 pamoja. Kwa nguvu. Macho ya nisaidie. Macho ya nini? Ehe. Ulimi wa uongo. Haya mambo anachukia Mungu. Ehe. Na mikono imwagayo nini? Damu isiyo na hatia. Tuendelee. Moyo wazao mawazo mabaya. Ehe. Miguu kukimbilia nini? Maovu. Ehe, endelea. Shahidi wa uongo asemaye nini? Na mwisho kabisa, apandaye mbegu za fitina kati ya, sijui kama umejiona mahali popote pale. Bwana asifiwe. Sasa ukitazama vyema utaona kuwa yote haya yamekuwa categorized pamoja kuonyesha uzito wa uongo na uuaji ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na usipokuwa makini, uasi unaotekeleza utakuletea madhara makubwa. Sasa nimesema ya kwamba tunaongelea mbweha. Bwana asifiwe. Nataka nianze na ule mbweha wa kwanza ambaye ameitwa jicho la kiburi, pride. Pride. Mwambie jirani kiburi. Macho ya kiburi. Haleluya. Yes. Mpendwa, nitakushangaza maana toka jadi hii ndio roho ambayo Mungu amekuwa akiteta nayo. Na utapata kanisa la leo kidogo nitaenda pale pale kwa Warumi. Kanisa la leo lime embrace roho hii bila kujua. Bwana asifiwe. Sikia Luka 18:9, maandiko yanasema kwamba akawaambia mfano huu watu waliojikinai, which trusted in themselves Ya kuwa wao ni wenye haki. Iko hapo? Asante. Tusome pamoja. 1 2 3 pamoja. Ehe. Watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Tumerudi kule. Ehe. Wakidharau wengine wote. Haleluya. Self righteousness. Haleluya. Na hii ndiyo roho inaua kanisa leo, wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Underline hilo neno, waliojikinai, waliofikiria kwamba wabora zaidi. Haleluya. Tafadhali don't misunderstand me. Wapo wasioamini, lakini wewe uliyesimama ni uelewe kwamba umesimama kwa neema ya Mungu. Haleluya. Sio uwezo wako. Kiburi kiliwafukuza wengi mahekaluni. Haleluya. Kiburi, maana Mafarisayo, Masadukayo walijiona watakatifu zaidi na wakanyima wengine fursa ya kupokea uzima. Haleluya. Wakati wowote kiburi kikimwingia Mkristo hujiona kamili na huanza kutegemea kazi yake zaidi ya neema ya Mungu. Ukasikia mtu anasema kwamba ni kwa sababu ya kufunga siku 20 ndio anafokea hivi. Ni kwa sababu ewe ni neema ya Mungu. Haleluya. Ninapokea maana nafunga siku 7 kwa mwezi. Kuna watu wanafunga siku 100. Uliopokea ni kwa neema. Mwambie jirani ni neema. Haleluya. Lakini kiburi kimeleta mentality ya deputy Jesus makanisani. Haleluya. Wa dunia wanasema sinners judging other sinners for sinning differently. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaposimama na kuwahukumu watu, sio katika standard ya neno, lakini kulingana na utakatifu wetu, wapendwa, tunakuwa adui kwa Mungu. Ni dhambi hii inayofanya kuzimu kunaongezeka na Mungu atadai nafsi hizi kwetu. Warumi 3:23 inasema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani ya kwamba ni kwa neema ulipo. Mwambie ni neema ilipo. Na ukiona kwamba amekasirikia na hili neno, mwambie wewe ndio wagusiwa. Bwana asifiwe kabisa. Wagalatia 6:1 inasema, ndugu zangu, Wagalatia 6:1, Wagalatia 6:1, kama uko hapo haraka sana. Haleluya. Wapendwa, tusipokuwa na upendo na kusimama, uko hapo. Haya, tusome pamoja, 1 2 3 pamoja. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho murejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Ina maana ya kwamba kilichompata yule kiweza kupata wewe pia. Hallelujah. Now, this is a mentality. Wengi sana watu tunataka kwamba mtu akiasi aadhibiwe kiasi kile ambacho tusikie kweli huyu basi ameadhibiwa kweli. Hallelujah. Akiadhibiwa kwa hali ambayo husikii, yani msukumo humo ndani yako sasa, bado. Hiyo ndio mentality na shida kanisani leo. Ndipo unapata ya kwamba mtu ambaye umemwona huko nje alikuwa na vituko vyote, anapokoka akili yako ni kwamba hapana, hajakuwa kisawa, maana umeka standard yako ya wokovu. Haleluya. Sema pepo ashindwe mfululizo. Haleluya. Verse 3, verse 3, verse 3, pamoja, verse 3, verse 3. 1 2 pamoja. Maana mtu akijiona kuwa ni nini? Ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi Mwambie jirani usijidanganye.
yake.
Nikwambia lilompata mwingine linaweza kupata pia. Haleluya. Roho hii imefanya kanisa la sasa Kuvunjika ndani kwa ndani. It's not the forces from outside, ni forces za ndani. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha niwaambie hivi. Kuna majira ambayo nilisikia sana watu kusema, mchungaji yule afanya hivi, mchungaji yule afanya hivi, yule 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 afanya vile vile. Nikaangalia hawa watu ni watu walikuwa wamesimama pale mwanzo. Nikaangalia miaka yao pale walipo na mimi sijafikia. Sema najihadhari. Maana kilichomwangusha pale sikijui. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kanisa likitambua hivi, kwani hawa sisi hatuwaiti ndugu kule kwetu, tunawaita majirani. Hawa majirani wetu, Bwana asifiwe. Ushawahi kusikia, kama ushakusikia kwamba maasi yao yakanenwa huko nje, umeyasikia? Hata wanakoti yao, ndivyo ama sivyo? Wanasemezana kule kwa kule. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Ni chini kwa chini inasemwa kule kule. Lakini ni kanisa peke yake. Nilikwambia mwanzo ya kwamba ni panya wa ndani ndio humwambia panya wa nje pale chakula kilipo ndani.
Kabisa.
Haleluya. Maana ukweli wa mambo ni hivi, chura akija kwambia kwamba mamba amekufa, muamini, maana yuishi pamoja naye.
Ewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi ndio twavunjana wenyewe kwa wenyewe wa Kristo.
Amen.
Haleluya. Sema amina. Ni sisi wenyewe. Na hii dhambi hii ndio ambayo imefanya kuzimu kuongezeka wapendwa. Haleluya.
Amen.
Naona vile mmenyamaza. Bwana asifiwe. Wengine kwa sema, he, leo tutaongea dhambi ile. Kuna mbweha wadogo wadogo tuwamalize mwanzo. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Mpendwa, nimekwambia kwamba kinachoharibu kanisa la leo havitoki nje. Na nimekuja tambua ya kwamba ukitoka pale nje utapata wengi ni ex-Christians. Bwana asifiwe. Ambao pigo walilipata ndani ya kanisa. Midecha, asante kwa amina zako. Haleluya. Singi mseme amina nyote jameni. Haleluya. Amina. Haleluya. Mungu, ndugu akikosa, Mungu ndugu akiasi, kuna namna bila shaka mchungaji anaelewa jinsi ya kukuza mtu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba turekebishane kwa njia inapasa. Amen.
Amen.
Where is the beauty of exposing the nakedness of someone else? Uzuri uko wapi? Ya kwamba mtu amegafilika akaanguka. Uzuri uko wapi ya kwamba niende nje? Maandiko yanasema ya kwamba kwa nini muende msemezane na mkusemana kwa watu wasiokuwa haki? Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuja polepole wapendwa, maana kote lazima tugusie.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 6:5. Wakorintho wa kwanza 6:5 na 7. Pamoja, moja mbili pamoja.
Nasema hayo nipate.
Kwa pamoja wapendwa, kwa nguvu.
Nasema hayo nipate kuhatarisha.
Nasema hayo nipate kuhatarisha, ndiyo.
Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima
Hivi hakuna mtu hata mmoja mwenye hekima kwenu? Ehe.
awezaye kukata maneno ya ndugu
Awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Endelea. Ehe.
bali mwashitakiana
Bali mwashitakiana, ehe, ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasio.
ndugu kwa ndugu, tena
That's a problem. Mkristo ametoka. Haleluya. Pendwa, ile kanisa sielewi kabisa. Yeye hata hajawahi kuokoka. Hajui mambo ya wokovu. Wameona ule Cliff yule? We, mambo mbaya. Sasa yule mtu hajawahi kuja kanisani. Bwana asifiwe. Mnaona vile ambavyo tunapoteza watu wapendwa. Mmeona hiyo picha vile ilivyo? Wapendwa, huyu mbweha hatumue haraka. This problem of self-righteousness in the church kills us. Hallelujah. Kabisa.
Na Mungu hupinga wenye kiburi, wapendwa. Haujafika bado. Mwambie jirani, haujafika bado. Ni kwa neema mahali ulipo bado, bado. Haleluya. Kabisa. Hii ndio tufanya sasa tuanze kubeba uinjilisti. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukishia kwamba wote wanaingia kanisani. Be careful. Be careful when you fight an enemy that helps you build your wall.
Amen.
Hallelujah. Unaelewa mpendwa? Kabisa. Kuwa makini sana. Jihadharini. Maana huyo mtu anajua siri zote pale. Anajua vyote vilivyo pale. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Hallelujah. Jihadharini. Hii ndio maana kanisa linadharauliwa. Maana wengine tuliingiwa na kiburi. Hallelujah. Now this is a problem also nimeangalia. Wengi wanadhani ya kwamba wakipata vyeo wanalinganisha na level ya spirituality. Umepata hiyo mchungaji? Bwana asifiwe. Ya kwamba watu dhania kwamba nikipokea uongozi fulani I am more spiritual than the rest. Na kusema kweli mchungaji, tutakubaliana, unaweza enda kanisani ukapata kuna mshirika aliye kiroho kushinda.
Kabisa.
Haleluya. Nimesema ukweli mpendwa. Sio kwamba ati kwa sababu ya cheo uanze tujihadharini wapendwa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani tujihadhari.
Tujihadhari.
Tujihadhari. Jicho la kiburi ni chukizo kwa Bwana na ndio mwanzo wa kuangamia. Nasema jihadharini. Bwana asifiwe. Sasa ni lazima tu correct hili jambo, maana limeleta tatizo kubwa la utengano kanisani. Dhambi hii imeleta mgawanyiko hekaluni. Na maandiko yanasema ya kwamba yeyote yule anybody, let him who boast, boast in the Lord. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 1 verse 31. Boast kama ni kujigambe ndani ya nani? Ya Mungu. Kila kitu ni kwa neema. Na tuvae uinjilisti wapendwa, la sivyo tutapoteza wengi kwa dunia. Na si kwamba wanamchukia Mungu, lakini kwa sababu ya dhambi hii ya kiburi. Na ninarudi hapa sasa, vile vile pia Mkristo asiyekubali kunyenyekea hupingwa na Mungu. Ikiwa hauko tayari kufundishika na kunyenyekea, Bwana asifiwe, usilolijua hujui. Haleluya. Kaa katika mkao ufunzwe, usilolijua hujui. Bwana asifiwe. Kigiriama tunasema kukimanyi. Haleluya. Kukimanyi. Hakuna mtu aliyezaliwa tayari anajua kila kitu. Kama unajua kila kitu tunakuita wewe ni kijego. Haleluya. Hakuna. Tunahitaji kujifunza kila wakati. Haleluya. Wacha kupingana na kweli. Maandiko yanasema kwa sababu walipingana na kweli, Bwana akawacha. Ya kwamba kuna teknolojia imezidi haimaanishi kwamba roho amezidi. Bwana asifiwe. Tuna washirika wengi wasiotaka kuwa wanafunzi, mchungaji. Bwana asifiwe. Majigambo mengi kwa kuwa unasikia mtu akwambia mimi pale nilipo sasa niko na degree. Haleluya. Niko na masters, niko na PhD, niko na doctorate mahali nilipo. Ni sawa. Haleluya. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu una degree uko kiroho. Wacha nikuelezee kitu kimoja na uelewe, na hiki sikukipanga hapa mchungaji, dakika tu mbili. Nilipata huu ujumbe wakati fulani nikavizungumza kwa mtandao, na unielewe. Pana mtu akaniambia kwamba mchungaji, mimi sijui kwa nini, lakini niliolewa na mchungaji wa kwanza akanifanyia mambo ya yani mabaya sana, nikaachana naye. Baadaye nikapata mwingine, nikajua pia ni nini, ni mchungaji. Nikamoa baadaye naye nikapata hata ndiye mwovu kumshinda yule wa kwanza. Sasa mimi nimeona kuna shida nyinyi wachungaji. Haleluya. Nikamwambia angalia, hizi ni taasisi mbili tofauti.
Unaelewa? Taasisi ya ndoa na taasisi ya uchungaji ni taasisi mbili tofauti. Naweza fanikiwa kwa huduma ya uchungaji nikakosa kufanikiwa kwa ndoa.
Kabisa.
Haleluya. Hili ni zito wapendwa. Ni lazima kila taasisi ukubali kujifunza. Sawa sawa. Ya kwamba ati nimefanikiwa kwa huduma, niseme kwamba nina roho wa Mungu huko kwa ndoa, nikiingia vitafanikiwa. Huko si kwa roho ambaye ataingia huko, lazima uelewe jinsi ya kumanage huko. Tuko pamoja wapendwa? Sasa usichokijua haukijui, tafuta kujua. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, acha majigambo. Haleluya. Kabisa, tujifunze. Haleluya. Maana wakati wote, hii ndio siri. Yeyote aliye na kiburi ni kwa sababu anadhani ya kwamba anaweza kwa yote. Na anytime God sees power, authority, what he does ni kwamba huwa anatoka. Maana yeye anasema ya kwamba ukuu wake hudhihirika katika udhaifu wetu. Hasa akija akiona pale wewe uko sawa, unajiona uko sawa, hana haja kukaa pale, anakuacha na majigambo yako. Now this is the worst part. Wakati Mungu anakupinga, sikia, ni nani ambao utamkimbilia wakati wa shida? Maana sasa Mungu ndiye adui yako. Ina maana ya kwamba ikiwa pana madhabahu mengine yote, vipigo vingine vya kupiga vita na hakuna mtetezi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, kiburi tukitoe kwa jina la Yesu. Ni vyema kujishusha. Niliwaambia pale kanisani jana ya kwamba katika ufalme huu tunainuliwa kwa kushuka. Amen. Katika ufalme huu tunainuliwa kwa nini? Kwa kushuka. Anayejiinua kwa ufalme huu hushushwa, anayejishusha huinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Halafu kwa haraka sana kipengele cha mwisho, mbweha wa mwisho nimalize. Bwana asifiwe. Ni vyema kujishusha. Mwambie jirani, ni vyema kujishusha. Ehe, twende kipengele cha mwisho ambacho nataka nimalizie nacho. Thank you Jesus. Angalia, tuelewe hivi. Asili yenyewe ya dhambi, asili ya dhambi imekaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Huu moyo wako mpendwa, ni Mungu mwenyewe ndiye anaujua. Ndiposa wanadamu wanasema kwamba ukisikia hizi semi kusema kwamba ukiona mwanaume akipata pesa ndio sijui hali yake inaeleweka nini. Ukweli wa mambo ni huu. Wengine wetu tuko hapa tuna roho sana na wapole kwa sababu hatuna pesa. Bwana asifiwe. Nachomaanisha ni hiki. Kuna vitu vilivyo ndani ya moyo wako vinatafuta environment nzuri vijitokeze. As long ile environment bado haiko, haiwezi kujitokeza. Hatuko pamoja wapendwa? Wengine wetu wapendwa ni hivi. I thank you Jesus. Kama kuongea uongo ni part yetu, Bwana asifiwe. Lakini inangoja wakati ya kwamba environment iko sawa, ndio yule pale ndani anachipuka. Hakuna mtu atendaye dhambi mara moja, hutenda mara mbili. Ya kwanza huanza huko ndani, ya pili yajitokeza. Unanielewa mpendwa? Haleluya. Mwambie jirani yako vinatoka wapi? Huko ndani. Twende Marko 7. Marko 7, 21, 22. Kwa haraka sana kuna kitu ambacho nataka nikizungumzie na tumalize. Thank you Jesus. 1, 2, 3 pamoja. Kwa maana ndani ya nini? Mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Unasikia? Hutoka nini? Uasherati. Ndani wapi? Ndani ya nini? Moyo. Sikia, Mungu anasema kwamba ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana asifiwe. The heart is deceived. Moyo mwanadamu umejaa, una ugonjwa. Hakuna mtu aujuae na mtu aponyaye. Bwana asifiwe. Uko wapi ugonjwa? Hapa. Ehe. Mawazo mabaya, uasherati, endelea. Kuna wivu. Haleluya. Ehe.
Uwaji. Listen, kuna Wakristo, sijui kama tulisoma mahali katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba katika lineage ya Cain pana mtu ambaye aliua mtu kwa sababu ya kumkwaruza. Cain yeye alimuua ndugu yake kwa sababu ya wivu. Pana jamaa alimuua mtu kwa sababu nini? Amemkwaruza tu. Alikuja tu akamkwaruza akamuua. Hiyo ni assignment, kaangalia hapo. Ehe. Uwaji, usinzi, endelea. Tamaa mbaya. Haya, nataka niongelee ile tamaa mbaya pale. Piga mstari hapo, endelea. Ukorofi, ehe. Hila, ehe. Ufisadi, ehe. Kijicho. Nataka niongelee pia kijicho, tamaa mbaya, changanya zote, endelea. Matukano, ehe. Kiburi, halafu ehe. Kumbe hata upumbavu nao uko hapo ndani. Bwana asifiwe. Kabla hujaona mtu ambaye anafanya mambo ya kujinga, vimetoka moyoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana turehemu kwa jina la Yesu. Sasa kijicho, tamaa mbaya. Nataka ile kijicho, tamaa mbaya. Twende kitabu cha Kutoka 20:17. Kutoka 20:17. Twende hapo. Thank you Jesus. Ehe, uko hapo? Aha, hapana, sipo. Kutoka 20:17. 20, 20. Exodus 20 verse 17. Tuseme pamoja hapo. Ehe, moja mbili tu pamoja. Usitamani nyumba ya jirani. Haya, hapo tu, hapo tu basi. Huko wengine tusiendelee. Bwana asifiwe. Hayo mengine ya jirani ya nani tuache huko. Nataka pale juu pale, usitamani. Bwana asifiwe. Hii hatusipamalize hapa. Hii dhambi inatenda kazi. Nimesema kwamba tunazungumzia mbweha. Tuko pamoja? Sometimes kama hatuko makini tuweza dhania tukafikiria ya juu na kumbe haya ndio yanaharibu. Kitu inaitwa tamaa mbaya ama kijicho haikutupatii utoshelezo. Na kwa sababu gani tunazungumzia hii mchungaji? Maana most of us are youths. Na kijicho, tamaa mbaya imefanya wengi kuangamia leo. Bwana asifiwe. Tamaa haikupatii utoshelezo, kila wakati wataka zaidi na vya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kijicho huzaa kitu ambacho nakiita comparison mentality. Haleluya. Akili ya kujilinganisha. Na comparison mentality wakati wote haikupatii kutoshelezeka, maana unataka kuwa kama mtu fulani. Na hii ndio ambayo imeleta depression. Haleluya. Ya vijana wengi leo wanajua sababu gani? We want to compare ourselves with other people. Unataka kuwa kama mtu fulani. Hii ndio ambayo imeharibu mahusiano mengi leo, comparison. Bwana asifiwe. Kumbuka wewe, you are very unique. Mwambie jirani, you are very unique. Na hapa duniani kila mtu ana safari yake jameni. Haleluya. Kila mtu anafanya nini? Ana safari yake. Waswahili wanasema ya kwamba aliyekupatia kochi ndiye alimpatia kumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ana majira yake na wakati wake. Haleluya. Depression imeletwa na shida hii. Unaona kutotosheka. Ukiona wengine wanafanya pia naona lazima ufanye. Haleluya. Mtu anapata, now this is a problem. Mtu unaona anapata, huyu amepata 500,000. Haleluya, ndio mshahara wake, size yake. Laki ngapi? 5. Ameamua aingie hotelini atumie 20,000. Wewe nao unapata 30,000. Wataka ujigambe hapo unatumia 25,000. Mjinga ni nani hapa? Ni upumbavu kwa hapo ndani ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ishi la, unajua tunakaa na fake life. Haleluya. Wengi tumeisha fake life na inatuua. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kata nguo kwa size yako. Haleluya. Kula omena wako bila shida, Mungu atakuinua. Haleluya. Vijana tusikie haya. Stop The life of tunataka uwe kama hapana, itakuwa kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana asifiwe. Kwa nini unataka kupendeza kila mtu? Why? Wengi tunaishi, nasikia leo hii watu wanakufa kwa sababu gani? Now they don't live their best life, kwa sababu anatamani kuwa kama mtu fulani. Nilitoa kanda wakati mmoja nikaisema katika mtandao, nikamwambia sikia, if you want to understand why you should live your best life katika maisha haya, sikia hiki uelewe. Hii ndio siri, na nyote tumeviona hivi. Siku ikifika, kama utakuwa umejua umeenda, mpendwa, nilikwambia hiki ndicho chatendeka. Wakati wa mazishi yako utachukuliwa upelekwe hapo. Listen, this is the picture. Bwana asifiwe. Utakuja tukisikia kwamba oh, mtu fulani amekufa, kutakuwa na WhatsApp itafunguliwa, WhatsApp group. Bwana asifiwe. Na hiyo WhatsApp group ikiwa pale, nataka ufikirie vizuri ndio uelewe kwamba live your best life. Bwana asifiwe. Hiyo WhatsApp group wataambiwa kama ni mama zako, ndugu zako watasema ya kwamba tumchangie huu mpendwa, tumchangie. Wengine watachanga, wengine hata watatuma jumbe ambazo hazilingani kabisa na pale. Bwana asifiwe. Na siku itafika ya kwamba imefika majira ya kuzika, utachukuliwa uwekwe pale. Wakati wa mazishi ya kwako watu watakuja wengi, hata wengine hawakujui maana wamekuja kula. Nasikia? Na ikifika pale watakaa kwa mikao, wanaongea mambo ya kwa wengine, watakuja pale kwa siasa maana wanataka watu wapige kura. Halo, unanisikia mpendwa? Na wakitoka pale, kama pana deni limebaki, babako na mamako ndio watabeba mzigo ule. Tuko pamoja wapendwa? Bwana asifiwe. Na ikiwa ulikuwa unafanya kazi yoyote, hiyo wiki itakayofuata utakuwa replaced very fast. Now the question is, ni nani unataka kumpendeza? Haleluya. Na hii fake life yako unataka kuishi, whom do you want to please? Who do you want to please? Haleluya. Hebu shika mkono jirani yako, mwambie unataka kumpendeza nani? Ni nani? Lazima tuende hatua baada ya nini? Hatua. Haleluya. Comparison mentality imetua wengi sana. Tumepoteza vijana wengi wapendwa kwa tamaa mbaya na kijicho. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi ya tamaa na kijicho iletayo ulinganisho humfanya mtu asiwahi kufurahikia siku. You can never live. Today will never be enough for you. Maandiko yanasema msumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kila siku ina maovu yake, yatosha. Kwa nini ujisumbue kufikiria ya kesho? Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Comparison has robbed us of the joy of today. Tuko pamoja wapendwa? Ndio hivyo. 2 Corinthians chapter 10 verse 12. Wakorintho wa pili 10:12. Niko karibu maliza, tuende pamoja hapo. 1 2 3 kwa pamoja. Ah, hujafika. Thank you. 1 2 3 kwa pamoja. Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Haleluya. Sasa ukisikia mtu akisema kwamba mimi nataka kama, mwambie huna akili we. Ni maandiko yamesema. Bwana asifiwe. Ni maandiko jameni. Sio kasema kwamba ni mchungaji Dickson amesema, ni maandiko. Hawana akili hawa. You are so unique the way you are. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako very unique. Haleluya. Wacha kujaribu kuwa kama kitu kingine, utaangamia. Be who you are. Be yourself. Tuko pamoja wapendwa. Hebu shika jirani yako mkono, mwambie please be yourself. Shika vizuri leo, gusa mwingine mwambie be yourself. Halafu ongezee mwambie Be the best version of you. Usiwaonee wivu walio mbele yako. Hujui watu wamefanya nini kupata huo utajiri walionao ama kufika pale juu walipo. Na hii ndio maana leo hii watu wamecompromise dignity yao kwa sababu wanachotaka ni ufanisi wa mapema. Halafu mwishoni wanapata hakuna satisfaction yoyote, maana walikosa kuishi the best of their lives. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Karne hii utapata mtoto wa miaka 20. Tuko pamoja? Mtoto wa miaka 17. Wakati huo unajua mtoto wa miaka 17, 16 anacheza lenga lenga na kode. Bwana asifiwe. Sasa hii wanaangalia ni nani ambaye atakuwa na sponsor kumpeleka na gari. 20 years. Wewe ambao uangalie Nickelodeon. Bwana asifiwe. Comparison. Unataka kuwa kama mtu. Hii ndio shida wapendwa, ambayo wengi wamekosa kupitia process. That's why wakipokea kwa haraka yale hawana uhimili wa kuvumilia uchungu ndio kuja pale. Nasikia? Maana wanataka raha na wanakimbia uchungu na hawajui kama katika ule uchungu ndio watu wanajengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani kijicho hakijengi. Haleluya. Ukitaka kujengwa, be yourself, walk your own road, your own path. Bwana asifiwe. Ipo njia Bwana amekuwekea, tembea na hiyo njia, wacha kufuata mambo mengine, itakuwa haraka kijicho. Bwana Yesu apewe sifa kabisa. Mhubiri 11:9. We haven't lived our best lives because of comparison mentality. Mhubiri 11:9. Kama uko hapo soma pamoja. 1 2 pamoja. 11:9. 11:9. Oh, thank you Jesus. Pamoja, 1 2 pamoja. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe nini siku za ujana wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wacha tusiendelee huko. I want that part. Ujana, please live. Kuna majira ya kila wakati. Usijaribu kuishi uzee wakati bado kijana. Haleluya. Kivipi mtu yuko 40 years? Bwana asifiwe. Na wewe bado hii imezima hii. Wewe bado for 20 years una lazima ukae na nyumba kama yeye.
Eti.
Haleluya. Itashindikana. Utakufa na mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna viwango ambavyo lazima tuende hatua baada ya hatua. Bwana asifiwe kabisa. Tusijilinganishe. Tusijilinganishe. Haleluya. Vijana wakikosa watakacho, maana hawajafunzwa kuwa na stamina ya kustahimili dharau za watu na masimango, wanaona kwamba njia rahisi sasa ni kujinyonga. Bwana asifiwe kabisa. Hili ndio tatizo la leo. We want easy, easy life, easy life, easy life, easy life. Easy life will ease you out of life. Bwana asifiwe kabisa. Kwa haraka sana, tujitoe vipi basi? Tujitoe vipi? Mwambie jirani tujitoe vipi? Mwambie tujitoe vipi? Haraka sana, that's 3 4 points. 1, tukubali tumefanya makosa sote na tunahitaji rehema kwa Mungu. Sawa sawa. Tukubali tufanya nini? Makosa. Warumi 3:25 nasema kwamba wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sote. Sote. Na Wakorintho, asamahani, Mambo ya Nyakati 2:7, 14, 16 nasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa wakijinyenyekeza na kufanya nini? Na kuacha njia zao mbaya na kuomba nini? Msamaha. Bwana atafanya nini? Na atafanya nini? Wewe hujatufungulia bado, tuna gesigesi baba. Haleluya. Mambo ya Nyakati 2:7, 14. Mambo ya Nyakati Second Chronicles. Si Deuteronomy, wewe ndio umekosea huku wewe. 7:14. Haya, Bwana asifiwe. Basi wacha twende kwa haraka sana. Ehe. 1 2 3 pamoja. Ndio, watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, tena kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tutubu. Mwambie jirani tutubu. Tutubu kwa ajili yetu na pia kwa ajili ya watu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2, ya kwanza tutubu. Namba 2, tuelewe ya kwamba hatuwezi kwa uweza wetu kushinda dhambi. Tunahitaji usaidizi wa Roho wa Mungu. Halo? Tuko pamoja? With your willpower you can't make it. We need the help of the Holy Spirit. Hallelujah. That's why wengine wamejaribu, nataka nitoke hivi, nataka kesho wajipata hapo hapo kila wakati. Sababu ya kwamba unajaribu kwa nguvu zako. Tuna msaidizi. Hallelujah. Hiyo uraibu ulionao, kuna uwezo unaweza toka hapo katika uraibu ule. Mwalike Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Zekaria ama Zechariah chapter 4 verse 6 is not by might, is not by power, but by the Spirit of God. Hallelujah. Kijicho chako ulicho nacho kinaweza kuangamizwa kwa haraka ukimwalika Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kiburi ulicho nacho ukimwalika Roho wa Bwana akitua pale anakutuliza. Bwana asifiwe. Ndio pale mahali tumeambiwa kwamba tukitoa miili yetu ikiwa sacrifice, tumefundishwa pale mwanzo. Haleluya. Roho wa Bwana anatamalaki. Let us welcome the Holy Spirit. Tunapomkubali Yesu, Bwana asifiwe, Roho wa Bwana anapotua ndani yetu huleta utulizo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata utoshelezo ndani yake. Number 3. Number 3. Tuelewe, nimesema ya kwanza tunatubu. Ya pili twahitaji usaidizi wa nani? Wa Roho. Number 3, nataka uelewe ya kwamba unapotubu dhambi yako, jua ya kwamba Mungu amekusamehe. Haleluya. But number 1, inapaswa wewe ujisamehe. Unanielewa? Ufanye nini? Wengi sana huwa waenda mbele za Mungu kuomba msamaha. Mungu anawasamehe, lakini wao kwa sababu ya makosa walioyatekeleza hawajioni ya kwamba Bwana amewasafisha. Halo? Tuko pamoja wapendwa? The Bible says sin shall no longer have dominion over you. Wengi bado mpaka sasa wanatawaliwa na dhambi ya miaka na miaka iliyopita. Na kila wakati akisonga mbele za Mungu hivi anakumbusha, anamwambia, wewe hukumbuki ndio uliaboti. Bwana asifiwe. Nasikia? This is the truth wapendwa. Tunaongea haya lakini ndio kweli. Wengi sana wameshindwa kusimama katika haki na kufikiria kiti cha enzi cha rehema cha Mungu. Kwa sababu gani? Sin is still holding them back. Hallelujah. Kabisa. Akijaribu kusonga hivi ama wewe ukumbuke ndio unavuta makokaini wewe. Haya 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 baba. Sasa kila siku akienda mbele za Mungu hakuna majira atasema Bwana nakushukuru kwa haya. Kila wakati Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Kila wakati ni hilo la kusamehe, hilo hilo wakati. Hakuna ujasiri tena. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika Zaburi 103 mstari wa 12, Psalms 103 verse 12, ya kwamba dhambi zetu Bwana ameziondoa mbali nasi. Hallelujah. Please open there. Pamoja, moja mbili pamoja. Kama mashariki ilivyo mbali na wapi? Magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa? Yeah, that is it. So tukiwa tumekubali na kutubu, tumeacha haya, maana tumesema kwamba na tukiacha tukubali, tuamini ya kwamba Mungu ametusamehe. Hallelujah. Na last number 4 ya mwisho, purpose to live a holy life. Hallelujah. Yesu kila mtu alikaa pale akiomba msamaha, akimaliza anasema umesamehewa, usirudie tena nini?
Dhambi hii. Purpose to live a holy life. Bwana asifiwe. Amua. Sema kwamba ni vigumu sana, huwezi. Amua. Ukiteleza inaeleweka, lakini amua. Usio kama kuteleza sababu sema ni kawaida, unajua Mungu anajua mimi, unateleza hapo. Hapo hiyo ni makosa ya kujitakia hayo. Bwana asifiwe. Ati Bwana anajua mimi na mwili dhaifu, kwa hivyo purpose ya kwamba vyovyote mimi hili jambo. Maandiko yanasema everything we do let us do as we do for what? For Christ. Unavokula kula kama kwa Kristo. Unavovaa vaa kama fanani kwa Kristo. Kila kitu tukifanye kama tumfanyia Yesu. Purpose. Listen, the Bible says 2 Timothy chapter 2 verse 21, anayejitenga na hawa atakuwa chombo cha heshima kinachokubalika kwa kazi njema. Hallelujah! Bwana asifiwe. Kama Mungu amesema, if God said be ye holy for I am holy, it means that he has perfectly fashioned us to be able to do so. Bwana asifiwe. Haiwezekani aseme kwamba kuweni watakatifu na anajua hatuwezi. La. Now the secret is this, ya kwamba tutegemee kwa nani? Kwa uwezo wake. Bwana asifiwe. It's not by power, it's not by might. Si kufunga kwako kwingi mpendwa. Bwana asifiwe. Wahitaji neema na hii damu ya rehema, damu ya agano inenayo mema, damu ya rehema. Bwana asifiwe. Let us lean on it. Anytime God looks at you, what he sees, he sees the perfectness, the righteousness of Jesus Christ. Sio wewe. Hallelujah. Hallelujah. Je, pana mtu amebarikiwa asubuhi ya leo? Je, pana mtu amebarikiwa asubuhi ya leo? Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amina. Dhambi huwa. Bwana asifiwe. Na nimekuambia ukitoka hapa jua the ultimate goal ya dhambi ni kututoa katika uwepo wa Mungu. Wakati wote tuchumilie kusimama karibu na Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kuwezeshe kwa jina la Yesu.